Majaribu au mateso sio kitu kinachofurahisha. Majaribu au mateso sio kitu kinachofurahisha katika maisha ya mtu yeyote. Japokuwa Biblia inaeleza kwamba majaribu yana kazi muhimu sana katika maisha ya mtu yeyote ambaye ameitwa kuwa mtumishi wa Yesu Kristo katika huduma, katika wokovu na katika maisha ya utakatifu. Majaribu yana sehemu muhimu sana. Bila majaribu hauwezi kuwa mtu anayefaa kuwa chombo cha kumfaa Bwana kwa kila kazi njema. Biblia inazungumza majaribu wakati mwingine ni kama moto. Ni kama moto. Na unajua ukitupwa kwenye moto hauwezi kufurahia maumivu ya moto. Na siku zote kazi ya moto ni kusafisha. Mtu aliyeokoka anafananishwa na dhahabu. Ili dhahabu ipate kuwa safi, haina budi kupitishwa kwenye moto. Moto ambao Biblia inautaja kama majaribu. Dhahabu yoyote ambayo imepitishwa kwenye moto husafishwa na kutoka dhahabu safi isiyo na taka. Majaribu ni sawa na moto ambao hutumika kusafisha dhahabu. Ili mtu wa Mungu uwe dhahabu safi ambayo Bwana ameichagua kwa kila kazi iliyo njema, ni lazima ukubali na ufurahie kupita katika majaribu mbalimbali. Na ndio sababu Yakobo anaandika anasema, furahini muangukiapo katika majaribu mbalimbali, kwa sababu kuna faida ya mtu kupitishwa kwenye majaribu. Na siku zote jaribu huonekana ni kitu kigeni katika maisha ya mtu. Kila jaribu linapotokea huonekana ni kama kitu kigeni, tena kama moto. Jambo muhimu ambalo unapaswa kufahamu kuhusiana na majaribu, jaribu lolote linalompata mtu, hasa mtu aliyeokoka. Lakini pia ni muhimu kufahamu kwamba kila mtu anayeishi chini ya jua, kila mtu anayeishi chini ya jua hupatwa na majaribu, awe ameokoka au hajaokoka. Yaani uwe umeokoka au hujaokoka, hauwezi kukwepa majaribu. Tofauti inakuja hapa. Mtu ambaye hajaokoka hana mahali ambapo atapata msaada wa kumtoa katika majaribu yake. Yaani hana nguvu, hana msaada au nguvu ya kumsaidia kustahimili majaribu. Mtu aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji na msaidizi wake wakati wa majaribu. Lakini vile vile mtu aliyeokoka ana neno la Mungu ambalo ni kiongozi wa kumsaidia na kumwonyesha njia ya kupita wakati wa majaribu yake. Lakini vile vile mtu aliyeokoka ana Yesu Kristo ambaye anasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu kwa niaba yenu. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Jaribu lolote linalokupata, jaribu lolote linalompata mtu huwa lina sifa ya mambo manne, lina sifa nne. Hata kama unanisikiliza sasa hivi, unapitia jaribu, unapitia changamoto, unapitia magumu, unapitia mateso, unapitia kukataliwa, unapitia kukosa pesa, unapitia madeni, unapitia magonjwa. Hayo yote ni majaribu, lakini majaribu yote yana sifa nne. Jambo la kwanza, Jaribu lolote linalokupata unapaswa kufahamu kwamba jaribu hilo limeruhusiwa na Mungu likupate. Moja, linakuwa limeruhusiwa likupate. Hakuna jaribu linalotokea katika maisha ya mtu kama halijapata ruhusa kwa Mungu, na huo unakuwa ni wakati wako wa kupitishwa kwenye moto. Lakini jambo la pili, hilo jaribu ambalo linakuwa limeruhusiwa likupate linakuwa limepimwa na kuhakikishwa kwamba ni saizi yako. Hata kama wewe unaona hilo jaribu ni kubwa sana, linapita uwezo wako, lakini mimi nataka nikuhakikishie hilo jaribu maadamu limeruhusiwa likupate, elewa kabisa limepimwa na limethibitishwa ni saizi yako, na ya kwamba unaweza ukalimudu bila shaka. Kila jaribu linalokupata linakuwa limeruhusiwa likupate, na anayeruhusu majaribu yampate mtu ni Mungu, na kuna sababu za kuruhusu majaribu. Lakini mojawapo ya sababu ambayo sijaitaja hapa ni kukusafisha ili uwe mfano wa dhahabu. Sema amen. Kwa hiyo jambo la kwanza, jaribu lolote linalokupata linakuwa limeruhusiwa. Jambo la pili, linakuwa limepimwa na kuhakikishwa kwamba hilo jaribu ni saizi yako, ni kiwango chako, ni sawa sawa kabisa na nguvu zako. Jambo la tatu, hilo jaribu linakuwa limepewa muhula maalum, linakuwa limepewa kipindi maalum cha kukaa na kukutesa na kukujaribu ili kuthibitisha kama kweli unampenda Yesu. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, hakuna jaribu la kudumu, hakuna jaribu la milele. Kila jaribu limepewa muhula wake. Kama ni jaribu la ugonjwa, basi huo ugonjwa utakusumbua kwa kipindi tu fulani, hautakusumbua milele. Kama ni kukosa pesa, hautakosa pesa milele. Kama ni umaskini, hautakuwa maskini milele. Kama ni kukataliwa, watu hawatakukataa milele. Kama ni hitaji la kuolewa, unapitia mchakato au dhiki, watu hawakuchumbii na kukuoa, hicho ni kipindi cha muda tu. Lazima uelewe hilo jambo sio la milele. Jaribu lolote linaloruhusiwa likupate limepimwa na limepewa muhula maalum wa kukaa kwako. Lakini jambo la nne, hilo jaribu linakuwa limewekewa mlango wa kutokea, lazima litoke. Kama unapenda kutoka kwenye jaribu lako, piga kelele, sema amen. Kwa hiyo jambo la kwanza, jaribu lolote linalokupata limeruhusiwa. Jambo la pili, limepimwa. Jambo la tatu, linakuwa limewekewa muhula maalum. Jambo la nne, linawekewa mlango wa kutokea. Hii ina maana hakuna jaribu la kudumu, lazima litoke, likuachie uendelee mbele na maisha yako mengine. Piga kelele, sema amen, haleluya. Kwa hiyo hakuna jaribu la milele, wala usifanye makosa kusema hili ni jaribu langu la milele. Kila jaribu lina muhula maalum. Ninakuonyesha maandiko hapa. Hem, tufungue katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Kwa hiyo hapa tunapata majibu yote kabisa kwamba moja, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Tunapata tafsiri gani katika huu mstari? Kwamba jaribu lolote lililowapata halikuwa zaidi ya uwezo wenu, ila lile ambalo ni kwa kiwango na kipimo cha kila binadamu. Kwa hiyo tunaona kabisa jaribu linakuwa na kipimo maalum. Halafu mbili, anasema na katika kila jaribu Mungu hatawaacha Mjaribiwe kupita muwezavyo, manake lile jaribu halina uwezo wa kukuzidi, limepimwa na limejulikana kwamba ni saizi yako. Hebu mguse mwenzako, mwambie unapita jaribu lolote, hilo jaribu ni saizi yako. Shetani asikuhubirie chochote, hilo jaribu ni saizi yako. Kama unavaa viatu namba 5 na umevaa kiatu namba 5, hicho kiatu ni saizi yako. Na Mungu anajua saizi ya jaribu la kila mtu. Halafu katika kila jaribu ameweka mlango wa kutokea. Bila kujali unapitia jaribu gani, na kuhakikishia kwa neno la Bwana, katika hilo jaribu kuna mlango umewekwa, utatoka kwa jina la Yesu. Katika hilo jaribu kuna mlango umewekwa, utatoka. Liwe ni jaribu la magonjwa, utatoka. Liwe ni jaribu la umaskini, utatoka. Liwe ni jaribu la dhambi, utatoka. Liwe ni jaribu la ndoa, utatoka. Liwe ni jaribu la kazi, utatoka. Maana Bwana aliyesema ni mwaminifu, naye atatimiza. Haleluya. Liwe ni jaribu la nyumba za kupanga, utatoka. Kama unaamini kwamba utatoka kwenye hilo jaribu, simama juu, piga kelele, sema amen. Unahitaji mtoto, utatoka kwenye hilo hitaji. Hakuna jaribu la kudumu. Sema sina jaribu la kudumu. Ongeza tena sauti, sema sina jaribu la kudumu. Kwa hiyo shetani asikudanganye, wala marafiki zako asikudanganye, wala mapepo asikudanganye, hata mizimu ya kwenu isikudanganye. Hilo jaribu ni la muda mfupi, linaondoka na utafanikiwa kwenye maisha yako. Sema amen, haleluya. Hakuna jaribu la kudumu. Hakuna jaribu la kudumu. Hakuna jaribu la kudumu.